Na kamati maalum inawashirikisha viongozi wa kidini pamoja na viongozi wa kaunti ya Narok wanazitaka koo za Erwas, Nkishu na Isiria na Uzozana Transmara Magharibi kufanya mazungumzo ya amani. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Daktari Jackson Ole Sapit amewataka wakazi hao wakubali kuishi pamoja.
Kwa hivyo kile tunataka kuambia Wakenya na hasa jamii hizo ambao wamekuwa wakizozana kule Transmara watulie na wajue ya kwamba serikali na washikadau na sisi viongozi tumeungana kutafuta suluhu, na wawe patient, na kuwa patient ni kuweka amani na kuzingatia vile county commissioner amesema mpaka siku ambayo tutapata suluhu ya jambo hili. Kile sisi tulikuwa tunaangalia siku ya leo ni ile inaitwa roadmap ya ni nini inafuata baada ya nini baada ya nini, na basi ni kazi tu ambayo tumekuja kusikiliza siku ya leo, na basi hatuna la kusema, tumefika mahali ambayo tunaweza kusema tuna jambo la kuambia wale, ila tu wadumishe amani na wakae mpaka wakati ambayo tutakamilisha processes ambayo tunaweka mikakati.
Ile curfew ya 4 to 7 ni gari iko, na kwa hivyo wakitaka tuondoe ni walete bunduki, wakilete bunduki basi tutaiondoa. Lakini kwa sasa tutaendelea kuhakikisha kwamba kuna usalama, askari watakuweko na wananchi tunafurahi kwa sababu so far kumekuwa na amani.
Sisi hapa tunapakana na Tanzania, na najua ya kwamba kwa ile kamati ambaye tunakochea na County Commissioner tuliweza kutask hiyo kamati na ma DCC ya hizo wilaya ambayo inapakana na Tanzania waweze kuweka nguvu yote kwa mpaka, kwa sababu hapo ndio sasa tunaona inaweza kutuletea shida, kuona ya kwamba hiyo movement across the border iwe control, ndio ugonjwa isiweze kuspill over iingie katika sehemu hii.